Siwa.
Okay, so 2017 ulikuwa kwa accident?
Nilikuwa kwa accident, nilikuwa na drive along Waiyaki Way. That was my last major accident. Mi na drive tu, msee wa lori akadecide kuswitch lane. Kanigonganga nyuma.
Oh.
Linimiss kidogo sana, iliingianga gari. Like si ndio tuko hivi? Aliniingianga hivi.
Sio si kutana?
Haikunturn. Good thing ilikuwa BMW, so gari ilikuwa very stable.
Oh, okay.
But aliniingia sana. Yeah.
Okay, so nasema ingekuwa ka pro box ungeangaliana.
Maybe hata sasa maybe hata
Niko box still.
ningeenda Zayun.
Kabla tuanze show, wacha ni kuremind, ingia linebet.com utumie promo code IKONINI upate 100% bonus, na hii bonus inakuja ikiwa tax free. Winnings zako pia zinakuja zikiwa tax free. Hiyo ni linebet.com, promo code IKONINI. Na usisahau, ikikam to stories za betting, pia kuna kuwaga na stories za luck, na once in a while luck yako inaweza baki ime run out, so usisahau, when the fun stops, stop. Lakini ile time una win, unaingia kwa linebet.com unatumia promo code IKONINI. Iko Nini episode 298, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko Nini. Yeah.
Na leo tuko na ule msee, unajua kuna wasee kadhaa wale wamekuwa kitisha tokee.
Yeah.
Msee wenyewe anaitwa KHALIF KAIRO, and of course kama umeendaga Twitter umemwona jo anatandikana ngumi na watu jo Twitter. Buda ni aje?
Niko fiti sana.
Yeah. So majuzi nilikuwa na check nini yako jo, nilikuwa na check Twitter yako na nikaona kuna hii tweet moja ulimake ilinifind super interesting, kasema huyu msee lazima tumtafute. But ilikuwa ile, "Dear EACC Kenya, I'm asking this on behalf of very many Nairobi residents who feel helpless and frustrated. Have you opened an inquiry on Sakaja Johnson for corruption related charges?" Alafu nikaona wasee wako like, "Buda jo, unataka kakuende vibaya, kwani ulifeel like this was necessary?"
No, because I feel Sakaja owes voters like me an explanation.
Yeah.
For a fact, I'm not funded by anybody. I have no interest in politics.
Okay.
But I feel because I voted for this guy and I'm not happy.
Yeah.
You know, sisi ni watu tunarun mabiashara Nairobi. I'm not a big time businessman, but I have a business in Nairobi.
Yeah. Yeah.
Hizo permits nini, we pay. Advertising, I think, mimi kama Westin nalipa advertising over 200,000 a year.
Oh, okay.
So it's very painful when you're paying all this money na una expect kukuwe na some sort of development, some sort of explanation on how money is being spent. But jamaa anaambiwa ende show up kwa Senate, he doesn't show up.
Yeah.
So there are times you sit down, even as a young Kenyan, na unajiuliza, hii nchi yenyewe surely, what direction are we headed?
Yeah.
Najua kwanza nikiangalia msee kaa Sakaja, me I voted for Sakaja personally.
Oh, okay.
So I'm not saying this as a person who doesn't vote, I'm saying this as a Kenyan voter, mtu alimvotia.
Yeah.
Na ni mtu mimi nilikuwa naangalianga toka enzi zake za akiwa TNA, akiwa jamaa wa nani, mka unye Jaden, akiwa mse wa Jaden.
Yeah.
And I used to look at him na huyu jamaa atakuja hata kuwa preso one day, there's that.
Yeah. Yeah.
But now manze unaenda huko, then you become worse than the guys who are there. So it really triggered me to write that, because I feel ni kama na operate na ile aspect ya kwani mtadu, and it's just wrong.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Alafu nilicheki kuna wase walikuwa nakuona hapa wanakuambia like kama big fish kumesna ama big fish inaweza end up imekuendea vibaya kabisa. Kuna hata boy alikwambia, "Tread carefully, young man. Sakaja akiamua kukua on your case, itabidi umefunga kayad zote. You are a business person and not an activist.
Mtakuwa na saka Cairo, eh?
Your business is your weakness."
No, me, I'll tell you something.
Yeah.
Yeah.
First things first, eh. Mi naambianga watu kwenye nimefika sijafika juu ya nguvu yangu. Me, I'm fronted by God, so I fear nobody.
Yeah.
This is something I normally say.
Yeah.
Under the sun, I fear nobody. Yes. Na mimi mara mingi I don't go looking for trouble with people, and I don't think I'm looking for trouble. But as a Kenyan, as a citizen of this country, as a young person, as a taxpayer, and as a person who pays money to the county government of Nairobi, I am entitled to an explanation to how our money is being used.
Yeah. Yeah.
It's not like I'm asking for something. Sijamwambia resign, sijasema sijui nini. I'm not funding anybody. I'm not doing anything illegal.
Yeah.
I deserve an explanation to that. And I don't fear anybody.
Yeah.
Politicians are human beings like us.
Yeah, najua.
Ni watu wana breathe, na ni sisi ndio tumewapatia hiyo power. The constitution inasema that power belongs to the people. The people are supreme.
Yeah.
You might, if they decide, politicians are also crazy. If he decides he wants to frustrate me, hakuna pahali atanipeleka, to be very honest.
Yeah.
He's not going to take me anywhere.
Yeah.
Even if you shut down all my companies, as long as I'm still breathing, naweza enda Uganda, naweza enda Dubai, I can go anywhere and still Mungu atanibariki tu.
Yeah.
So I don't fear anybody per se. Yeah.
Na nini unafeel ange do differently hata before hiyo story ya corruption allegations?
Yeah.
Nini ilifeel ukafeel like umse anaweza kuwa ni corrupt?
Yes. No, kwa sababu Mimi ukini accuse sasa uniambie, let's assume I was your governor.
Yes.
If you say I'm misappropriating 10 billion, uniambie nikuje niji explain, kuna questions zinakuwa raised.
Yeah.
Kwa sababu kwa constitution ya Kenya there's a Senate which plays an oversight role.
Yeah.
Now, if you're told to go to Senate and you don't show up, you get you show up, uitwe mara ya kwanza, uitwe mara ya pili.
Yeah, yeah. Yeah.
Tena leo nacheki kuna nini ingine ameitwa leo, today's on ni Thursday.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Leo tena kuna ingine ameitwa tena, the guy doesn't show up.
Yes.
So see, hiyo ina like it's such a bad act because inaonyesha it's either you're guilty number one or you don't respect the right of the public ku oversight.
Yeah. Yeah.
But you see, umejua cheki hiyo kitu umekalia, hii si corporate, umekalia kiti ya yenye uliweka hapo na the general public.
The public, yes, yes.
So to a certain extent, hata si to a certain extent, you must respond. So if you don't respond, by itself the fact that wewe huendi kurespond, it is by itself more or less an admission of guilt. Even in court, ukikuwa sued na mtu civil, uambiwe this is your case, ukose kudefend your case.
Yeah, yeah.
Cause nini koti hupatiana walkover judgment, cause koti ina assume ingine aje mse ataka kushow up.
Yeah.
So hii ni kama ha dispute chenye inakuwa raised. Yeah.
Oh, okay. Na saizi vile amesema ati wakanjo wako wakivaa body cams, do you think that's going to appease us as Kenyans?
No, u mse ni kaa realize that like ukiona vitu zinaenda south, vitu zingine, the best thing kusolve vitu hizi ni kuziaddress.
Inaweza fanya tusahau?
Zake ni knee-jerk reaction. You see, ukiona makanjo anajaribu kuenforce policies na wakienda mahali watu wanakataa kucooperate now, it's because people are frustrated.
Yeah, yeah.
Jora mi kasi ukiniklampia gari tao, skata inaweza mi can pay the fine, but kuna mtu utaklampia hiyo gari tao na I feel very defensive juu ana feel hata hizi taxes nikilipa hii do hata hatujui kwenye nenda, una get?
Yeah.
So ame create, ni kama ana create, na sijui kama anajua hivi, but he's creating an atmosphere where people are starting to even hate the county government itself, juu tuko na hii feeling that hii county government ni inept.
Yeah, yeah, yeah.
Juzi tena kumekuwa na hii story ya mabuilding high rise Nairobi.
Yeah.
Go to any place on earth, mi nimeenda countries mingi na nchi zote on earth zinakwanga na zoning. There's a reason why kuna kwanga na zoning. There's a reason why huwezi jenga club mtaa fulani, huwezi jenga nyumba, juu the way development inafaa kuwork, lazima uangalie infrastructure ina support.
Yeah.
But jamaa tena wakes up and just decides, you know what, jengeni vile mnataka ama endeni pandeni vile mnataka kupanda. You see, such roadside decisions ama decision kaa hizo zinafanya hata the residents of the city, and I'm a resident of this city, tunafeel ni kama umse, it's like he doesn't understand whatever he's doing, na ama ameko hapo, ama he's not the one running the show.
Yeah.
That is another possibility pia.
Yeah, yeah.
Maybe he's not the guy running the show. Kuna watu wana run show na he's hana hiyo control.
This is just a filter.
Yeah, ni ukweli, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Because it happens with politics. Unajua siasa pia patanga there are people who fund people to run for seats, then bado ukiingia pia pale, because watu walikufund and they have a lot of power, they can still fund for your removal. Unakuwa tu puppet.
Yeah.
Sijasema ye ni puppet, but I'm just saying at this point, based on these rapid decisions anafanya that zenye hainvestigate ama hata consult, it just leaves a lot.
Yeah, 'cause pia kuna wase walikuwa wanasema ati that's the reason Sonko walikosana na Uhuru, 'cause Uhuru was looking for a puppet.
Yeah. Yes.
Ati Sonko akaingia pale akasema iko nini jo, hakuna kitu nadu, najua, yeah, mi ndio Sonko.
Mi ndio Sonko.
Yeah.
Alafu ikaleta hiyo nini.
Yes.
Oh, okay.
So neighborhood huko hizo ujinga zimekuwa zikihappen hizi za high rise buildings, yeah.
Za makeja ziko. Mi niishi side za Lavington, hizi maside za Mavalia Keduko, and honestly, everywhere you go unapata hizo ma apartment ni refu.
Oh, okay. Yeah.
Apartment hatukatai, but unajua pia kuna mnaweza peana ka standard, mseme hata kama nyumba itaenda certain floors, lazima ikuwe na a certain appeal to it. But unacheki ama developer wengi wanajenga tu keja Kenya uniform, so unapata a neighborhood yenye ilikuanga na nice trees, nini,
Yeah.
Yeah.
buildings zimepangwa fiti, wapata ni kama block tu, ni mablock tu zimejenga jengo.
Yeah, yeah.
Na unajua ita affect wase wengi sana, because what's going to happen, na sijui kama wase upiga hiyo hesabu, hii mtaa pia ujue kwa biashara kuna rules za supply na demand.
Yeah. Yeah, yeah.
Ukioversupply product kaa Kilimani, ukioversupply hizi nyumba zote Kilimani, itafika a point hazitajaza tenants.
Yeah.
You know, that's one big possibility.
Yeah.
Na kuna wase walikuwa wanaishi Kilimani kitambo, you'll see most of them moving to places like Karen, nini. So utafanya hiyo neighborhood, hata zile rent ma landlord walikuwa wanafikisha kitambo hazitafika.
Hatafikisha.
Juu saa kuna compare, keja mtu angelipa 100K kitambo, saa hii msee anaamsha building iko na floor 7 8, anaweza undercut.
Yeah.
So tena inakuwa sasa ni maprice. So unapata hata kurecover investment yako, even for the people building, it becomes a problem. Na sijui kama wengi wana realize hivi. Yeah, in the long run Itakuwa ngumu sana kurecover hizo cost.
Yeah.
Yeah.
I think ni vile Kenya kuna kuwaga na ile attitude ya you can never go wrong with real estate, unajua?
Yeah, unaweza real estate. Let me tell you, one of the biggest financial crises in the world, ile ya 2008, ililetangwa na the same attitude.
Yeah. Yeah.
Because what happened in the US, banks walifikanga mahali wakaanza kupea anybody. They started loaning out a lot of money to people who wanted to buy homes, because there was that assumption pia that you can never go wrong with real estate.
Yeah.
Then if kafika mahali, a lot of these people could not pay back those loans. So the banking system in the US almost collapsed in 2008. So what might happen here is, aya, compound na the fact that president amesema anajenga nyumba affordable.
Yeah.
So unaona kutakuwa, there's a very high probability kutakuwa na hiyo nini, kutakuwa na hiyo influx.
Yeah.
And then me, one thing musema na real estate ya Kenya, inakuanga overpriced.
Yeah.
Kuna hiyo aspect that nyumba Kenya na hata land tunakuanga tumeka very high affinity
Yeah.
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 to land in Kenya. So a time is coming, if they don't watch out, hii bubble itakuja kuburst, 'cause hakuna venye bei zitaenda.
Yeah.
So hata USD juzi imeenda ikihypiwa, imehypiwa, then imefika mahali kidogo bubble imeburst, bei ya USD imeshika chini.
Yeah. Ikaanza kuplant.
So now what about story ya real estate na nini? Itafika mahali tutarealize ni aje, there's so much watu wananunua mashamba, na hii generation kwanza inakaa kama Gen Z. Wengi wao ukiangalia priorities zao si kujenga na kubuy shamba.
Yeah.
Wengi wataka, mtu anataka tu kuishi fiti, ashike moti nini. So there's still a probability that much as houses are still going to sell, if they don't watch and if they don't control these developments, hiyo bubble itakuja kuburst.
Yeah.
Yeah.
Alafu pia kuna wase wana believe haufai kudrive Range ukiishi kwa rent, so inamaanisha pia wana believe haufai kudrive Porsche ukiishi kwa rental, so we ni aje?
Mi personally musemanga one thing. Mi naishi kwa rental na wacha hata kudrive Porsche.
Yeah.
Mi hata jet naweza nunua nikiishi kwa rental.
Yeah.
Like for me, I believe blunder yenye si ufanya is tunatakanga kuishi maisha na expectations za society.
Yeah.
Mi si ati siwezi jenga hao.
Yeah.
If I wanted, by the way, if ningekuwa nataka kujenga nyumba ningejenga kitambo. But now naangalianga najiuliza, mimi as a young person, place naishi ndalipa rent. Ile rent nalipa, it's even less than 100,000.
Yeah.
Niko na access ya malls, niko na access ya shopping centers, na bado sijamarry, like siishi na mtu kwa hao, mi bado mi ni bachelor.
Yeah. Yeah.
So kuniambia ni commit let's say 20 million, 30 million kubuy keja at this particular stage, for me ini make sense. Na believe kwanza nafaa kuweka a bit of foundation on my businesses, vitu zangu zikuwe zina run.
Yeah.
Kama sahii venye niko na maybe showroom kaa tatu Nairobi sahii zenye zina run.
Yeah.
Unaona sahii unajua imebidi ni sacrifice. Ile pesa ningesema wacha ido niekelee shamba, hiyo pesa naekelea marketing.
Yeah.
Ile pesa ningesema ni aje ido wacha niifiche kwa nianze kujenga keja nayo, inabidi nifanye nini? Inabidi maybe niongeze branch ingine. So what normally happens, ukiendelea na hiyo pace, utafika mahali hizo biashara zinakuletea so much money that you can actually buy a house na itakudent.
Yes.
Juu kuna blunder nimeona wasi wengi hufanya, especially young people.
Yeah.
Unasaka na pressure society, unajenga, unabuy shamba, unajenga keja.
Yeah.
Bana ujua hata ukijenga shamba na keja lazima ukule, lazima upige vitu zako, lazima ufanye project zingine, but unapata msee ako tied.
Yeah. Na keja.
Juu sasa juu we uli reduce existence yako yote na kulipa rent. But there is more to life. Kuna kupeleka watu shule, kuna kufanya mabiz. Hata kama yuko kwa biashara kama mimi, kuna ile self development.
Yeah.
Ukigrow up ulikuwa unatakanga nini? Kuna mtu maybe alikuwa anataka kununua boat, akuanga anaenda mastra fishing. Kuna mtu alikuwa atakanga, maybe alikuwa atakanga kujilipia PhD. So there are those other things that are also important,
Yeah.
Mm.
not just niko na shamba, shamba iko wapi? Iko Kajiado, utajenga lini? No, nilibuy tu shamba. Hiyo ndio mentality tuko nao Kenya.
Speculation.
Yeah.
Yeah, kuna kuwaga na like a lot of speculation.
Yes.
Alafu I think I don't know vile tulikam tukaambiwa tu kulipa rent ni mbaya.
Mm.
Hapana, ni wazazi wetu. I think mi naangalianga hii story from this perspective, eh? Si research, but ni observation yangu.
Yeah.
Our parents wengi wao waligrow time ya Moi, 80s na 90s, and those were bad times to be a Kenyan.
Yes.
Juu economy ilikuwa inadu mbaya. Juu mi naangalianga nikisoma historia ya Kenya, mu enjoy kusoma sometimes.
Yeah, okay.
Ukiangalia historia ya Kenya, time ya Kenyatta 1, vitu zilikuwanga bit, vitu zilikuwanga fit in the 70s. Juu naangalianga ukisoma those old school newspapers, Kenya kulikuwanga hata sijui ni wasee wanaenda kurace mabike wapi huko Nakuru nini.
Yeah.
Yani there was a thriving middle class in Kenya. There were so many small banks nini. But in the 80s ile gang ya KANU ilikujanga ikaharibu nchi completely. So wapatanga a lot of our parents, juu wengi wao walikuwanga mavijana hizo enzi, walikuwanga na ile idea ni aje na hii economy na hii uncertainty iko kwa nchi, the best security you can give your family ni keja na ujenge na uweke fence kwanza mawe na uweke maglass huko juu.
Yes.
Like hapo umesecure family yako. Now fast forward to the 90s, Mabiashara zika collapse, mabank zika collapse, watu wakapigwa ma golden handshake. Kumbuka hizo miaka za Telkom kitambo 90s.
Yeah. Yeah. Yeah.
So wazazi wetu wengi wako na hiyo trauma. So that's why au to encourage tu tuende that way.
Yeah.
But you see now dunia ina change.
Yeah.
Sasa unaweza kuwa Kenya na uko na bank account US. Uko hapa unapiga hii nini yako, na at the end of the day YouTube itakutumia ka paycheck kako kutoka California, una get?
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
So unaona vitu zinaenda zikichange. So pia hata sisi mindset yetu ya kuinvest, mindset yetu ya kuishi, it's supposed to move with the times.
Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause I feel kuna hiyo nini, so kila mtu anakwambia ujenge, kila mtu anakwambia rent ni mbaya, so naingia kwa mortgage.
Yeah. Yes.
Mortgage ukiingia, banki namkaga hivi nakwambia, jo, rate imechange leo, na hakuna kitu unaweza do.
Ni kweli. Balafu pia ukiangalia mortgage za majuu, mortgage ya majuu hata unaweza pata times ni ka 3%, ka 6%, ka 5%.
Yeah. Yeah.
Kenya by nature ni nchi yenye ni it's a risky lending environment.
Yes.
This is something bankers in Kenya will tell you. Now that's why Kenya tu ukiwa na biashara yako startup, kupata loan it becomes very difficult. Wataona kama ukiwa ukiincorporate biashara hizi places ka Dubai, US, kupata access to credit ni rahisi.
Yeah.
Juu pia there's so much money in the economy and governance systems work.
Yes. Okay.
Unaona? So bank inajua ni aje, huu msee tuko na credit score yake, economy ina run fiti, mabiashara zina kuna hiyo prosperity.
Yeah.
So hata wakipeana do, wanajua ni aje, huyu msee hata akidefault, system ya huko ni so tight, wanajua kwenye watakuwai. Kenya unajua unaweza default. Mi kama nakumbuka venye mabank zilianza kupeana loan za magari.
Yeah.
Wase hata walikuwa wanang'oa tracker kwa gari na msee ana dodge maauctioneer kabisa. So of course bank environment kai yetu yenye ni kutricky kidogo, bank zitataka kufanya nini? Zitataka kukaza. Na the only way bank inaweza jiprotect ni interest rate high, such that mkidefault wengi bado huyu watu wenye walilipa hiyo loan bado bank
Kuna wale.
Compensate.
inacover do yao.
Yeah.
Yeah.
'Cause muchekigio naonaga pale like bla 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 bank posts some whatever billion, niko like, watu wanatengeza do.
Yeah. Wewe wako kazi bro.
'Cause hata hao ma CEO wa banks za Kenya wanakuaga nini.
Yeah.
Alafu una feel nini living in such neighborhoods, eh? Una feel nini saizi vile itafika level mtakuwa ni kama mnaishi Pipeline, ile design jua itakuwa luxury?
Me honestly for me hata nataka kuhama. Like nafikiria now niko ile stage ya mwanaume nataka kumarry, you settle down, you start family.
Yeah.
And I honestly believe I think hata the best place kuenda ni utafute ranch.
Yeah.
Mi kwanza mutamani sana kuwa na place ka unaona ka kwa Kajiado utafute 300 acres yako
Yeah.
Yeah.
na nyuki hizo Makilgoris.
Yeah.
Place tu uko tu fit, unaishi peke yako, usumbui na mtu. You can keep an apartment in Nairobi, but most of your life iko huko nini.
Yeah.
Jujue pia kuishi kwa city iko na mapresha zake, pollution, nini, kelele mingi, it's too loud. Yeah, so I think as time goes on, the elite ya Nairobi, this is my own projection, we'll see them moving further away.
Yes.
Ukiangalia kama place ka Kiambu Road, Kiambu Road inapata a lot of value.
Yeah.
Uzo, unaona huko, unaona hizo Nairobi in the next 20 years, unaona hizo mati farms hizo za Kiambu, hizo Matigoni huko ma Red Hill, that is where the elite of the elite in Nairobi will live.
Hizo Matigoni and whatever.
'Cause
But na Makaren huku, na Karen hivi kuja Kiserian huko,
yeah.
Yeah.
there's so many guys wana try kuondokea city. Na hiyo ndio side yenye saa Nairobi itagrow. Kwanza if I was mi kama ningekuwa developer, naeka do yangu place kama hizi Limuru huko juu.
Yeah. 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 'Cause pia better infrastructure maanisha wasanii za nini.
Better infrastructure. Hata umeangalia side ingine ya Thika, ukianza tu kutoka Thika hivi kuna those cities zinajenga jengo huko. Kuna moja nilienda siwezi mention, but like hasa wako na helipad, wako na golf course, unaweza jenga keje huko.
Yeah. Oh.
So honestly, if I'm a businessman na kuna Thika super highway nazingia Nairobi in 20 minutes, ni nafanya Kilimani?
Yeah.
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 Alafu of course we ni msema ndai sana, so lazima nikuulize, the recent accidents hazifanyi you feel funny?
Yeah.
Like, are you the sort of person zamua tu wacha ni drive niende very far, ama at sometimes do you get frustrated na vile Kenyan roads hatufuati rules hatu?
No, you actually get used to it. Me, from the way I look at it from a driver's perspective, eh? Na treatingi na kuanga zile za kudrive Kenya, it's one thing, but then ni Mungu na pia uchukue tu utumie akili yako.
Yeah.
Yeah, you just use with time you get used to it.
Yeah.
Once upon a time 2014, actually 2015 January, nilikuwa nafanyanga driver's license yangu exam, nilifanyanga Karen, hiyo police station ya Karen.
Yeah. Yeah.
And one thing huo karao alituambianga, na hiyo time hatuko kwa mtu alikuwa na license, ulikuwa kigroup, siko uenda driving the exam za Kenya,
Yeah.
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 unaendanga na kilori bebo hapo nyuma kiopen, eh.
You open. You open, you open, yeah.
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 Fika hapo mnashuka. That guy told us, ukitaka kusurvive barabara za Kenya, number one ni patience, number two common sense, number three courtesy. Aliitanga PCC. And he was a senior cop, probably an inspector and above.
Yeah.
That guy, mi wish na ideal zake, mi drive na ideal zake, and I've never had any major accident toka 2017. So barabara za Kenya ni kuwe very defensive, yani tu ni defensive driving. Treat everybody like a mad fool. Ukuwe very very defensive, juu otherwise ukikubali kuwa like kudrive tu ni kama una drive majuu, Kenya utamesiwa.
Okay, so 2017 ulikuwa kwa accident?
Nilikuwa kwa accident, nilikuwa na drive along Waiyaki Way. That was my last major accident. Mi na drive tu, msee wa lori akadecide kuswitch lane, kanigonganga nyuma. Lini miss kidogo sana, iliingianga gari, like si ndio tuko hivi, aliniingianga hivi.
Oh. Sio si kutana?
Haikunturn. Good thing ilikuwa BMW, so gari ilikuwa very stable.
Oh, okay.
But aliniingia sana. Yeah.
Okay, so nasema ingekuwa ka pro box mungeangaliana.
Maybe hata sasa maybe hata
Niko box still.
ningeenda Zayun.
Yeah. Kwanza nini kama mse pia amedeal na mandai for this long, wo feel nini juu history ya spacers?
Yeah.
'Cause mo feel like a lot of accidents in Kenya pia history ya kuinua the center of gravity ya ndai.
Oh, remodifying.
Acha nikushow, Kenya hakuna standard. In fact, mi nikakuwa minister wa transport, NTSA venye iko sahi inafaa kukuwa empowered.
Yeah.
I think NTSA deserves more allocations za funds. Juu NTSA inanga capability. You know watu wekele NTSA kelele mingi, oh, I'm stop accidents, but kuambiana tu kweli, NTSA haina capability.
Yeah.
Cause number one unapata, alafu so ongeze tena story saka za corruption.
Yeah.
Kama there's no way gari ya space inafaa kuwa kwa barabara. Kenya should have a standard ya how a road car should look like, or we should borrow from one country standard.
Yeah.
Ukiangalia hizi nchi zenye nchi mob kama Asia wanakuwa na standard yao ya what a safe car is. Ukienda Europe wako na institutes zenye kazi zao ni kuset up standards. US wako na the National Highways something Institute which sets out the standards. Kenya hakuna. Na that's why kitu ingine wasee wajuangi, hata zile basi zina assembliwa Kenya nyingi hazijengwi to standard.
Yeah. Yeah.
So unajua like hizo chuma nini. So unaweza pata maybe kwa policy work ya gava there is that document, but implementation ndo shida. Juu angalia kaa Nairobi yote. Nairobi is lawless. The roads are lawless. Juu pia hata kaa ni makarao utapata makarao in the centered places.
Yeah.
But the moment umeanza kuingia huko Makajiado, hakuna enforcement. Hakuna magari zinaangalia wasee speed ya watu, hakuna nini. So pia hiyo ni kitu ime like ime nini ime play that very huge role.
Yeah.
Yeah.
So easy assembled buses nini unasema standard?
Ndo nasema like ukiangalia venye the way buses, unajua umesema story ya spacers, eh?
Yeah.
So tukasema it's true spacers ni mbaya cause manufacturer wa gari akiweka movement allowance fulani kwa spring alikuwa anajua chenye anafanya.
Yeah. Yeah.
Mimi ninajenga hiyo gari to a certain standard.
Yes.
Na unapatanga gari mpya ikitengenezwa kuna kuanga na kitu inaitangwa research and development.
Yeah.
Na part ya research and development ni kujua limits za gari. Kujua hii Mercedes ukipigisha kona na 180 ita behave aje.
Yes.
That's part of research and development. Now in modern countries kuna kuanga na government institutions zenye hucreate hizo policies. So ukiangalia sasa kama bus building ya Kenya, unaona umeangalia basi za Kenya hapo unaona hii basi hata venye ni ugly, inakaa funny, imeinuliwa, especially kwanza wale maculprit ni hizi basi zinaendanga huko Moyale nini.
Yeah, imeinuliwa. Yeah.
Hiyo gari manze basi inakaa Prado. No, you can clearly tell hii gari ina stability.
Yeah.
But ukiuliza huo dere ama mwenyewe basi atakwambia alienda NTSA, akadungwa approvals, akapewa standard, akaambiwa ni aje, this is the standard, ya hii basi iko fiti na tumeinspect iko roadworthy. So the only way such things happen is because Kenya does not have a national standard.
Yeah.
Kunafaa kuwa na that set standard yenye tunasema ni aje, basi zote Kenya hazifai kupita a certain centimeter, zinafaa kuhandle a certain amount of speed before it tip over. Kama UK najuanga hizi basi zao double decker, hata kabla ilaunchiwe lazima inamishwe to a certain degree na ifai kutip over. So unaona such standards ndio zinafanya a country's roads inakuwa safer.
Oh, okay.
And you can only get such a standard kukiwa na the right people kwa NTSA na pia wapewe a better budget allocation ndio kuweza kucome up na such mechanisms, because it also costs man. You need to hire engineers, you need to know benchmark na nchi gani hivyo.
Yeah.
Yeah.
'Cause pia imenikumbusha kuna a certain university hapa Nairobi, nakumbuka ile mathree iliangukia watoi wa chuo, kuna watoi walienda wakapanda mathree juu.
Yes. Yes.
'Cause pia hizi mathree sijui kwa uziangaliaga the same, naonaga ni kawa hawatumii physics, zinakuwaga too long kwenda juu.
Yes. Sasa ndio hizo.
Najua like haifai kuwa refu hivo.
Yes.
So ikienda ikifika some certain speed inaanza.
Yeah, inaanza kuni wamekelea mamizigo.
Alafu on top ameekelea mamizigo.
Alafu another thing, check basi accident nyingi za basi, hizo basi venye huisha roof.
Yeah.
Mi kuna moja nakumbukanga, there was this, kulikuwa na accident fulani ya basi ya Kakamega ilikuwa inaitangwa Homeboys or something. Na iliuanga wasee sana hapa hii mlima ya kuingia Fort Ternan ilikuwanga, it was a big accident, a very serious accident. And one thing, you look at all these wreckages, the way the roof collapse, inakwambianga the roof structure ya hiyo basi, number one, si fiti juu hakuna, yani hakuna standard.
Yeah. Oh, okay. Yeah.
Venye unasema hiyo story ya basi unapata ni refu, yani ikipigishwa tu kona mbaya ita nini.
Yeah.
Mi one day in my role na basi, nikitokanga Malindi, that was back in 27, no, 2016 huko. Na huo msee, because nilikuwa nimekaa ile kiti inakuanga hapa kando ya dere, si ati alifanya kitu drastic.
Yeah.
Trailer ili overtake vibaya, ikabidi akanyagishe basi nje ya barabara kidogo kujaribu kuirudisha, the thing lost control.
Oh, ikanini.
Oh, okay.
Ikatip. But unapata wasee, kuna watu wasiotengeneza hizi basi profits mbele, kama hata ni chuma watumia chuma cheap, yani tu mzee ataka tu kucut corners, afanye nini, atengeneze do.
Yeah.
On sports. Bet on sports with LineBets.
Alafu kwanza, talking of chuma, sijui kwa ulicheck, kulikuwa na hii post nani aliwekaga, huyu msee anaitwa Alai.
Yeah.
Hope hamjai clash na yeye Twitter, kwa najua umeclash na watu wengi sana. Msha clash na huyu Alai?
Nani? Hapana, zi alai hatuwezi.
Hamjagongana vichwa? So aliandika kitu moja ni find interesting. Alisema according to yeye, a lot of accidents za Kenya involving buses, watu katwa na hii chuma waga imetumika, like si hutumia mabati kwa hizi magari.
Yeah. Yes.
Na alikuwa anasema wajua mabati hiyo, cause ndaa ya kawaida hutumia ni carbon fiber.
Ndai za kawaida hutumia aluminium.
Aluminium.
Ndai mingi ni aluminium. Na then one thing wafujue na moti matters, unaona huku mbele kwa gari inakwanga designed kuisha. It's called a crumple zone.
Yes. Yes.
Ndio hiyo ina absorb hiyo impact ya crash. Hapa gari na limo kidogo inaisha huku mbele. It's a safety mechanism.
Yeah.
But hapa kuanzia kwa dere kukuja hivi, kuna kwanga na kwa ndege ni tango firewall. Sasa kukuja hivi na nyuma, hiyo spot inafaa kuwa steel, inafaa kuwa very reinforced steel such that gari inaweza isha all round.
Yes.
But hiyo unaona hiyo passenger cage ina nini?
Yeah.
But sasa kama mnatumia chuma quality, itagongwa na ndio itaumiza wase. Juu ina accident kidogo, hiyo chuma imefold. Tumai notice hizi basi za unapata hii kitu ya kushikilia ni chuma.
Yeah.
So imagine imepigwa brake, kichwa yako imelima hapo. So yeah, so there's kunaweza kuwa na by the end like an element of truth in that.
Yeah.
Yeah.
Alafu ile chuma jo unapata maybe ilikuwa imerust.
Yes.
So hata ukisurvive hapo utaend up na tetanus jo.
Tetanus.
Na tetanus waga ni serious kabisa.
Yeah. Yeah.
Alafu pia nilisikia ukibonga juu ya accident fulani ulionaga Mbagathi Road.
Yes.
Hiyo ilikuwa when?
Hii ilikuwanga 20 kitu 2020 ama 2019.
Yes.
Oh, nilikuwa this day nilipatanga, ilikuwa na Sunday. Nilikuwa na drive through nini Mbagathi Road, nikapata msee amegongwa. Dem alikuwa amegongwa. Yeye alikuwa kwa nduthi, waligongana na nduthi ingine.
Oh.
Umeget? So gongana na nduthi ingine, watu wote wa nduthi wakahepa.
Yeah.
So dem yeye alibaki peke yake.
Akabaki peke yake. So wawili waligongana wakasurvive wakaishia.
Waligongana, mmoja dem, yeye akaishia. So ile tu ile human instinct tu, nikaamua niaje, acha nibebe huyu dem nimpeleke hosi.
Yeah.
So the nearest hospital ningempeleka Mbagathi. Mi manze, kama kuna place siwezi taka kurudi, na naombanga tu Mungu kitu isiwahi nirudishe huko.
Yeah.
Two places Nairobi, City Mortuary na Mbagathi.
Yeah. Yeah.
Mbagathi bro, niliendanga nikapata kumeshona, kuna nuka mbaya, like unaona hiyo ER, hiyo place yenye watu hapo kwenye watu wanakujanga kwanza.
Yeah.
Believe it or not, kulikuwa na doki moja pekee. And the guy was there, jamaa atakuwa more than 20 years.
Yeah.
Nini, more than 30 years. Yaani unatell mse ni kijana.
Yes.
So hapo ile unajua saa venye tuligojea tukafikiwa turn yetu almost like 2 hours.
Yeah.
So kitu watakufanyia kwanza ni watakufanyia first aid. And then now you can clearly see all the sorts of people wenye wanaletwa kutoka Nairobi.
Yeah.
Msee anatoka huko ameanguka na amepata accident, mwingine sijui amefanya nini, mwingine amedungwa kisu. Like all sorts of crazy cases. Hizi area zote, Kibera, Kawangware, nini. All of them wanaenda hapo wapi? Hiyo hosi. But the wild thing is hiyo hosi iko na mtu mmoja.
Yeah.
And it's a government hospital. So ni kitu, so nilikuwa na toa hiyo post kwa try kuonyesha wasee. Ukisikia madoki wa Kigoma, by the way, at times wagomangi juu ya it has got nothing to do ati.
Yeah.
Unajua unaweza fikiria sasa wataka do mingi, hapana.
Yeah.
Say yenyewe as a country you need to have a conversation. Juu healthcare system ya the public, I mean it's bad. Iko, like ni mbaya sana.
Yeah. Yeah.
Because unaona for something like that to happen, now imagine ingekuwa terror attack.
Ama ikuwe maybe ni watu kumekuwa na stampede kwa stadium. So many people will die.
Yeah.
Juu ya nini? Juu ya the same sort of thing. Bado kulikuwa na another post niliona on Twitter, not on, this was on Facebook. Msee amegongwa na gari na by the way unaweza gongwa na gari na let me tell you utakufia hapo.
Yeah.
Juu hakuna ambulance, hakuna nini. So these are conversations we need, like as a county yenyewe we really need to have, na hatuwezi avoid.
Yeah, kunaga hizo.
So again it connects that Mbagathi iko county gani? Iko Nairobi.
Yeah.
So unaona kuna hizi issues zote, and then bado nasikia a newspaper writing that your governor rumored kununua shamba ya 2 billion.
Yeah. Yeah.
So imagine the sort of emotion that evokes, because wewe unaelewa ni aje kwa ground wase wako mbaya, infrastructure iko mbaya, things are not really running the way they should. So it just puts a question na unaanza kujiuliza as a young person, like leadership ya nchi ni nini hasa utaka exactly, or to what end is it?
Yeah. Yeah.
Okay, so umeiba do yote, do you think utakulewa pesa kwa umetulia tu in your sunset years ukisikiza rumba? You'll have to pay for that amount of money whether you like it or not. Dunia inajuanga kubalance vitu vizuri sana.
Yeah. Ulosemaga the sins of the father shall visit the children.
Yes.
Inakuwaga hivyo. But still hii imeniremind kuna hii time ulikuwa, I think uliclash na watu kadhaa kwa inaitwa nini, ilikuwa ni Twitter, 'cause ilikuwa ilikaa ni kama hausupport the doctor strike. So I think wacha nikumbuke, I think ulikuwa umeandika "I hate titles, I hate it when people use titles."
Hapana.
Yeah.
Oh, ni kwa sababu now what doctors are, now they also have to say what doctors are getting wrong, eh?
Yes.
Don't compare. You see, kama nyi mnaenda strike, msijicompare na career zingine.
Yeah, okay.
Don't start saying hakuna juu. The reason I found ni jamaa fulani hapo Twitter anaitangwa Japrado, best yangu by the way. So he wrote akasema hakuna venye mse wa nini, mse wa mjengo anaweza tengeneza 70K na pia si tengeneze 70K.
Yeah.
You see, the moment you say that, umeleta element ya elitism.
Yeah.
Kuna mtu, there are two ways. Unaona kama hii simu nikikuuliza hii simu ni color gani, wewe unaona ni blue. Me from my perspective nakwambia bro, hapana, hii simu juu nimezima screen ni black.
Yeah.
You see, both of us are right.
Yes.
But now nimeintroduce an element ya kudoubt the whole struggle. So nilikuwa na try ku advice na washoniaje, much as you're struggling, you're asking for better salaries, don't try to justify or say lawyers should not be paid. Kwa nini lawyers wanalipwa 100K, si tulipwe nini? Inaleta sasa inakaa ni kama mnataka kujicompare na career zingine, or it's like you're belittling other people.
Yeah.
Kwa hiyo was arguing anasema, hakuna venye unaweza peleka mtoi shule ulipe 700K then ukuje kuanzishiwa mshahara ya 70K, you've lost the plot.
Yeah.
Because if pilots said how much they spend, pilots spend like 7 million, 6 million to get a basic license.
Yes.
Ukikuja job market, unajua pilot ulipo pesa ngapi? Kuanza mshande.
Yeah.
Most airlines hizi ndogo ndogo watakuanzia na 70K. 70 to 100. So unaona the moment umeanza kucompare do yenye unaingiza na watu wengine, ama unasema kwa nini mtu wa mjengo apate 40K si tupate 50, you've already started to, sasa mmeshaanza ku lose script.
Yeah.
Cause doctors have a good point.
Yes.
Mshahara yao imekatwa. You understand? Hiyo alone is enough.
Yeah.
Tunajua madoki wanafanyanga job fiti, tunajua wasewa they like go out of their way. Cause mi kayo day hosi nilionanga huo doki anajitolea, hata nilikuwa nashinda motivation ya huyu msee ni nini hapa.
Yeah.
Juu mi siwezi fanya hii job. But sasa the moment you start comparing, unaweza kusema kwa nini cleaner analipo 10K sit, now it just brings a whole bad element and you risk losing support. That was what the tweet said.
Yeah.
Si kusema sijawa support, nilisema mna risk lose support ya the general public juu mtakaa ni kama mmekuwa elitist, ni kama mnajikata higher level than the general public.
Yeah.
Yeah, which is what the government is trying to, sijui kama notice nini, bloggers wa gava, that is the narrative they're trying to sell.
Okay. Yeah.
So you need to be very careful not to be drawn into that conversation, because otherwise tuta lose focus on the main conversation. And that's a tactic governments use.
Yeah.
They distract you, mnaanza kudebate, oh, doctors are not important, lawyers are important. Sasa mna lose focus, and the focus is state ya healthcare Kenya is not good.
Yeah.
Yeah.
Alafu nini, hii pia imeniremind, I think earlier this year ulikuwa umesema ulikuwa na support affordable housing.
Yeah.
Do you still have the same views juu ya affordable housing?
Yes. Yes. Kwa hii gava, one of the things mi mu support, because mi try kuwa very objective.
Yeah.
Nasemanga mimi I'm not a politician. Sasa nasema si ati lazima niimbe Ruto nini. There are things this government is getting wrong, healthcare being one of them.
Yeah.
But vitu zingine kama affordable housing, it's long overdue. Unakumbuka hiyo story nimekwambia ya developers Kilimani wenye wanajenga mahao, kuna kuwa na oversupply. Na ukienda place kama Ungwaro, the story is opposite.
Yeah.
Wase wa huku chini hawapatangi keja enough, kwa sababu a lot of landlords ama a lot of big time developers. Nikisema big time developers, bro, nasema mtu anaweza amsha building ya 20 floors.
Yeah.
Hawana incentive ya kuinvest hiyo pesa place kaa Bangu ama place kaa D ama place kama Huruma.
Yeye ana prefer akuje Kilimani juu anajua Kilimani akijenga, akiamsha hizo hao, infrastructure ya Kilimani yenye iko ina support hizo hao kuuza haraka haraka. So ni market fiti sana. So now tunafaa tujiulize as a country, how are we going to give an incentive huu mtu mwenye ako Kawangware ama mtu mwenye ako Bangu apate a decent house? Aya, before we even go to the government's input, place yenye gava yuko ni nani kuchukulia advantage? What normally happens is sasa third parties, na third parties ni business people like me, ndo hukuja wanafeel hizo gap. That's why unaendanga unapata mtaa kama Ongwaro ama hata mtaa kama Thika Road, landlords ni wananchi wa kawaida, unaget?
Yeah.
Now that brings a problem. Problem number one ni tumecheki ma stories za building kucollapse.
Yeah.
Tumecheki stories za wasee Nairobi inakwanga na marent expe, but msee anaishi keja ndogo but analipa kaa 20K, 15K.
Yeah.
Ama unapata nyumba zinajengwa but si up to standard.
Yes, yep, just
Pata keja maybe balcony imeangaliana na keja ingine. So unapata kuna all these issues, but hizi house zinalipishwa expe, hazilipishwi ile bei nafaa, yani si bei nafuu. And most of these houses, tuambie ni ukweli, hauwezi nunua place kaa D, itabidi ufanye nini? Uendelee kurent, unaget? So what the government is basically trying to do, government try ku create a fund yenye inaweza tumika kujenga more affordable housing, juu place yenye gava inajenga nyumba it becomes very cheap kwa sababu incentive ya gava in most cases, unajua gava ikiingia biashara, in most cases hawaingiangi biashara ati kutengeneza profit.
Yeah.
Incentive ya gava ideally, acha nitumie jina ideally because whatever I'm saying is not what really happens in, but ideally incentive ya gava ikiwa kwa biashara inafaa kuwa kupeana service.
Yeah. Yes. Yeah, yeah.
Profit inafaa kuwa an after, just an after thing, unaget?
Yes, an afterthought. Yes, yes.
It's the way like naonanga Kenya Airports Authority, for instance, unasikianga wame make profit, but unaona core business yao hasa hawafai kuwa wakimake profit. Core business yao ideally ni kuprovide services, but they become so good at it they end up making profits.
Yeah. Yes.
So hii story ya affordable housing mi nafeel ni poa cause kunafaa kuwa na some sort of standard yenye venye keja zinajengwa. Na pia mtu mwenye anapiga, imagine mse anaingiza hustle ya 30K ama 20K a month.
Yes.
Aya, mortgage decent Kenya zinaanzia 80,000 a month, 50,000. Huyu mtu ataibuy hawaje?
Mm. Mm.
You know, this is one thing that Kenyans hawatakangi, hii ni story watu wengi hawatakangi kuongelea. So mimi personally nalipa housing, nalipa hiyo levy, I personally pay for it.
Mm. Okay.
And I feel if well implemented ni idea fiti sana. Inaweza, nasemanga inaweza end up kuwa the best legacy ya Ruto. Juu imagine gava ikakuwa na kaa, let's say pool ya kaa 50 100 b. Juu hizo ni keja ngapi, bro?
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu badala ya kujengea watu nyumba zote Kenya uniform, kukuwe na maesto za unakumbuka vile Buru ilikuwanga 90s?
Yeah.
Yani makeja zimejengwa ka standard fulani, iko na ka playground hapa nyuma, unaweza ka garden hapo nyuma.
Mm.
And then tuko na hizi nyumba Kajiado, tuko na hizi nyumba Nyeri, tuko na hizi nyumba Murang'a.
Mm.
It can actually spur economic development because hiyo pesa gava ina spend, pesa gava inatoka kwa payslip yako, itabidi walipe watu wa mjengo, itabidi wanunue chuma locally, itabidi wanini.
Yeah.
So it is actually a step in the right direction.
Mm. Okay.
Yeah.
Basa kuna watu wengine wanasema utaachaje fisi ilinde kuku ama fisi ilinde sheep. That means
Kondoo.
Yeah.
that hii gava imekuwa na lot of corruption cases, eh?
Yes.
And the characters there.
Yes.
So kuna wasi wanaangalia, si watalinda hii do kweli? Do you expect like mse corrupt a switch off to your corruption button yake like pap?
Sa shida mi one thing naweza sema hapa sasa, mtu anafaa unajua, you know, politicians at times usahau power ni kitu very transient, eh?
Yeah.
Na Ruto atakuwa president wa nchi forever. A time will come the president will have to go, someone else will have to come.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Mi nasemanga some of these things are now a question of conscience.
Mm.
We entrusted you with the leadership of this country.
Yeah.
Sasa hapo ni yeye mwenyewe bedhe astand firm tu.
Mm.
Na one place niko very curious kuona president atafanya nini ni kesi ya Sakaja, because what's happening na hiyo kesi is that we are all seeing huyu msee ana miss summons hata za Senate.
Yeah. Mm. Mm.
So we are very curious to see hii protection inatoka wapi.
Mm.
That's one thing a lot of people are asking, as in hii impunity ni inatoka wapi?
Mm. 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 Mm.
Wewe sasa ukiambiwa ende police station, unaweza kataa kwenda police station.
Eh, nitaenda haraka jo.
Masanse watakuja hapa, utubaki itakuja hapa, bro, utatoka hata na boxer uende tu, hawatatambua, una get?
Mm. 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 Yeah. Yeah. Yeah.
So mi na believe like kama prezo ataka kudefend legacy yake, because pia ujue in everything a politician does lazima pia angalie, a smart politician has to look at, okay, hii kitu hata mimi in terms of my own reputation ama ile foundation nataka kuacha inaacha nini.
Mm. Mm. Yeah.
Ndakupatia example, hatuwezi sema pia kina Kibaki walikuanga perfect, but the fact that tunatembeanga nchi tunasema alituachia Thika Road, you see, it's one thing out of the many wrongs he got right.
Yes. Mm. Yes.
So me, I just pray that he looks at it from that perspective, that despite these so many issues, By the time tunafika the next election, which is not too far off, it's only 3 years away, atakuwa amemake enough changes ama enough nini kuensure that ame protect legacy yake.
Yes. Yeah.
Na akifail, history itamjudge viharsh sana.
Yeah. Lakini pia kuna wase wanaweza angalia from a different perspective. Majuzi kulikuwa na ule buda ni Nevral something, ule mpandre walikuwa naye somewhere, ule alimwambia anaweza taka rule for 25 years. And I remember when he said that, camera ilipan kwa Ruto and Ruto was smiling, ama Ruto was happy.
I was amused.
Yes.
So how feel kama, 'cause power ni tamu, buda. I think the only thing tamu kushinda pussy in this world ni power, 'cause power inakugetia pussy pia.
No, point nakwanga. Ni ukweli
Yeah.
So how feel kama anaweza shindwa like iko nene, wacha nikaendele, wacha nitry kuchange constitution, wacha nione.
bedhe. Mi one thing najua about Kenyans, eh? Kenyans are wild. Unajua ukienda hii Africa, hii East Africa yote, mi nimekuwa na privilege, sijaenda TZ poa sana, nimekuja tu huku kwa mabodaboda, but I've been to Uganda.
Yeah. Yeah.
And one thing mi naambianga wa Kenya, we have a lot of freedom.
Yeah.
Hata venye naonanga, unajua hata Ruto post kitu Twitter na anapikwa proper.
Yeah. Yeah.
But mi sijaisikia mtu amepika Ruto ama amemtukana na amekujua na outback. So I believe to a certain extent the gains zenye as Kenyans zenye tumemake over the years, hata yeye anajua, he knows.
Yeah.
Na one thing ndapatia Ruto credit, kuna vitu mi nimeona in my own personal capability, amefanya na ameget.
Yeah.
Unaona kama historia, kama kulikuwa na historia ya CNC and guys were saying Ruto hawezi patia mjaka hii kiti juu yeye ni ametoka hapa. But you see, and he went ahead and gave the guy, una get?
Yeah. Yeah.
So hata ina feel kuna ile legacy ana try kuprotect, yeah, that yeye ni mtu wa constitutionalism, anataka kuheshimu koti. Uliona story ya housing levy, koti ilikuwa imemweka nini, alikuwa amewekewa court order. Tulikuwa tunafikiria ata bulldoze, but surprisingly alirudi parliament wakapeleka hiyo nini. So at the end of the day I think pia anajua ni aje that Kenyans wanaweza mjudge harshly sana, na kuna kitu anaweza fanya i affect stability ya nchi.
Yeah.
Because in every place Africa where kumekuwa na where gava hujaribu kujiextend ya mandate, yule tanga issue. Hata Haiti, that was one of the big problems.
Yeah.
Kiangalia hizi nchi kaa kina Senegal, wapi wapi wapi, yule tanga pressure mob sana. So I don't think given the fact that Wakenya wako na hii freedom zenye tuko nazo, any sane president would want to risk that route. Of course mwanabiashara atataka kumwambia oh rule juu maybe venye gava ndio iko kwa power, of course maybe ana benefit.
Yeah. Yeah.
Na unajua huwezi separate gava na biz. Hivyo ndo muambia wase, anytime there's a new government in power, it's going to need things, and of course hizi vitu zitatoka mbinguni. There are people around that government that will profit, and that's typical in all capitalist governments.
Yeah.
So na feel yeye, I think na judgment yake asijaribu hiyo route cause inaweza affect unity ya nchi. Na mi venye naonanga Ruto akiwa as in kuna, I think hata anajuanga kuna zile lines siwezi taka kufanya nini, the lines are not want to cross.
Yeah.
But you know at the end of the day, the biggest enablers for a leader to do that are the people.
Yeah.
So wase kesho uko na like amefika a certain threshold na watu ni kama wanabuy ideal zake, trust me atafanya hivyo. Putin alifanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Si Putin alikuanga, you know Putin is very popular in Russia.
Yeah. Yeah.
Jamani, very very popular. So yeye kwake kutoa hizo limits zilikuanga. But you see, for him to get that audacity, ni lazima kwanza angefanya nini? Angebuy wase. Si kuwabuy, maybe ni charisma yake, maybe ni persona yake.
Yeah.
So huwezi write it off, but as it stands today na hii Kenya yenye tuko, where a lot of people are not happy with the government, I don't think it will be a smart move. Yeah.
Alafu I think that's the only thing inaweza vile wase unaona siku hizi wase wanasema uniting the lake and the mountain. I think that would unite the lake and the mountain.
Yes.
And na hizo mbili zikikuwa pamoja jo ni hard sana, because I don't feel any life president would allow freedom of expression.
Yes. Yes.
Understand? Like those two can't coexist, because freedom of expression inaonyesha kwa kiku criticize, and you don't need that.
Yes. Yes.
Yeah.
Kama unataka kurule bila limits, ni lazima uta attack free speech.
Yeah.
Na kuattack free speech si kitu rahisi, takes time.
Yeah.
Na juu, hiyo ni like ni lazima you need to put in new laws. You need to like buy people, watu wa disappear. You know, power doesn't come easy.
Yeah.
Kama unataka hiyo infinite power, of course it doesn't come easy. So pia I think it will also be going against his own ideals, because Ruto alielectiwa at that point akifanya campaign, alielectiwa na ile notion ya niaje, mimi I'm just trying to like nda defend constitution, nda protect judiciary, because we have to agree one thing, the previous regime pia ilikuwanga imefika mahali hasa walikuwanga warogue.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sijui kama mlicheki history wale DC walimada wa India ile wakatupa Aberdares.
Yeah. Nilicheck your story.
Na mimi nilikuwa naangalia hiyo story, I'm like, hey bro, tulikuwa tumefika hapo. You know, at times ni ngumu kujua until hizi vitu zianze kuwa revealed. So kuna that aspect.
Yeah.
That a lot of guys have a lot of expectations. So that's why unaona venye Sakaja na kukiwa hatupiki. Mi kama mi bedhe sipendi stories za siasa, but ukiona me I'm speaking out against a sitting governor, ni ile tuna feel ni aje bedhe unatufail.
Yeah.
Unatufail kabisa, you really really fail in us. So I think with that sort of attitude in Kenya, I sidhani itakuwa rahisi.
Yeah.
It wouldn't be that easy.
Okay.
But again, not to say that it cannot be done. It can be done, but it will not be easy. So it's just the biggest risk being unaweza risk stability ya nchi ukitry kupush such things.
Yeah.
Alafu naona pia wa Gen Z. Unajua Gen Z si kama wazazi wetu.
Yeah.
Hata sisi, hata si millennials tunakuanga na ujinga wa wazazi wetu to a certain extent. Na ita ujinga juu our parents walikuanga more tribal kutuliko.
Yes.
We have to accept that. Our parents are very tribal.
Yeah.
Sisi millennials, juu mi classify kama millennial, ha?
Yeah.
Millennials sisi ukabila yetu yani si sana.
Yeah. Yeah.
Kama naweza ongea Kikuyu fiti sana. Naweza ongea Kikuyu na najua venye attitude ya Wakikuyu towards other tribes.
Yes.
Like yezi nilemea. But mtoi Gen Z, bro. Asi most of them can't speak mother tongue. We start from there.
Yeah.
Na wengi wao wameishi kitu yenye na wa unite ni vitu kaa TikTok, wana unitiwa na very many other things, not just politics, which creates a very huge headache for any politician, because now you have to understand ni nini na sell kwa watu.
Yeah. Yeah.
What is going to make these people elect you wakose kuelect? Na mnafaa watch TikTok sana, because TikTok bado ita create the next breed of leaders. Hata campaigns, unaona kama huyu jamaa anaitwa Salasya, you see how he's very anapiganga masinema TikTok, anapiga IG.
Yeah. Yeah.
The guy knows what he's doing, because anajua ku make it big. Na the next elections, hizi elections zinakuja hazitakuwa four, hazitakuwa, let me just call it fought, because election is more of like a battle, eh?
Yeah. Yeah.
The dynamics zinaenda zikichange. Sasa si ukabila. Na hii election pia imefunza watu. Juu nakumbuka pia narrative ya kina Ruto ilikuwa nini? Hustler versus dynasty. Haikuwa stories juu ati ya Mkikuyu.
Yeah.
Ukisoma, ukisikiza nini zake zilikuanga mama mboga, mtu wa pikipiki. So anajitry ku resonate na issues. So meaning going forward hata kutry ku extend mandate yako is huwezi sema tu is just about politics.
Yeah.
So many factors come into play.
Alafu pia another interesting thing cheki uliandika, I don't know where I read about this, but kulikuwa na msee alikuwa amepatia na story ya vile ashaipigiwa na beste yake.
Yeah. Yeah.
Akaambia niaje, yeye mwenyewe ndiye alipigia beste yake, akaambia beste yake niaje nataka loan. Beste yake akamwambia acha wewe kuja tupatane kwa restaurant fulani nitakujenga.
Yeah.
Then walifika beste yake akamjenga do, alafu akamuuliza, hey, buda kwa nini uko happy? Sasa akamwambia jo nilipata hii government contract na kuna vile nimeshangaa. Pia wewe nilicheki ukibonga juu ya story like it's very dangerous. Ama kuna msee aliandika juu ya it's very dangerous to deal with government contracts, alafu pia ukaandika the same thing like unaambia businessmen keep away.
Kufanya yes.
So kwa nini unafeel hiyo? Because unajua wase wengi waangaliaga government contracts wanaona quick wealth.
Kwa sababu it depends ni gava side gani. Mi siwezi kaa hapa nichome national government. I think compared to other, okay, unless maybe sijui sana, but what I know, unaona wase kama military, hizi contract kaa za military, sijui polisi, these big time contracts zenye ziko tied to the central government.
Yeah. Yeah. Yes.
Mi na feeling, according to me, there is more oversight at the national. Much as Kenya ni corrupt, corruption ya Kenya sahii tuambia ni ukweli kwa counties.
Yeah, yeah.
As in the way counties ina run vitu, it was such a brilliant idea juu inafaa kuleta wealth ya gava pale kwa ground.
Yeah. Kwa ground. Yeah.
Sasa toe Mwafrika, kama umetoka county XYZ, uende huko uende usupply manini mavitu zako huko, upigwe mkwanja yako.
Yes. Yes.
Si lazima ukuje hapo upange line Sheria House kutafuta sijui nini nini.
Yeah.
So one of the easiest way by the way kugo broke, biashara za county, cause county mingi hazinanga. Unaona hizo stories za, unaona venye kama national government there's a certain juu government imekuwa ikifanya biashara for a very long time. Kabla story ya kabla devolution ikam, si ati gava iko inaendelesha biashara zake, zilikuwa zinafanywa from a centralized place.
Yeah.
But now county government zimeleta hii ukora yote at a local level. So unapata kuna so much looting na hizi nini na hizi masto, na hizi ma county government. Na place yote ujue kuna looting, inamaanisha unless you're connected to the people stealing, hutailipa do yako. Hata Nairobi County yenyewe it has so many pending bills.
Yeah.
Kuna hizo pending deals, but if you dig through these pending bills, unapata much as over that time kulikuwa na kuna suppliers walilipwa, there are many other suppliers hawakulipwa. Niliona kama jamaa anaitwa Donald B Kipkorir or something amepeleka, I think, county government ya Nairobi to court for many billions.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
So unaweza pata huyu msee maybe the reason hakulipwa, maybe hajui the who's who, ama maybe is not friendly to the current people in juu huwezi niambia huyu msee akidai hiyo do yote Bado ni all suppliers are not getting paid.
Yeah.
So if you're doing business as a straight businessman, na mimi mu kufa na hizo ideals, na prefer kuwa a straight businessman.
Yeah.
Wacha nitengeneze do yangu kidogo, but nifanye straight business. Huu umeenda county, wamekwambia supply pikipiki 10. Umeenda hapo umesupply hizo pikipiki, but hujaifanya in an illegal way. Chances zako kulipwa ni tricky. Juu kuna mtu atakuja hapa asupply simu kaa hii ya 100K, aisupply na 1 million na atalipwa.
Yeah.
Kwa nini? Juu kwa hiyo transaction yake ya 1 million kuna ile do ilikuwa imepangiwa itasanywa, una get?
Yeah.
So place yenye watu wanasanya na wengine, na wewe uko hapo unakuja kama mtu nini, mtu honest, bro, weka tu corporate.
Yeah.
At least najua nikienda nifanye biashara na bank kubwa, maybe telecommunications company. Unajua sisi watu wa corporate kuna kuanga na hiyo, kuna hizo standards tu yani za kufanya biashara.
Yeah.
But the moment umeingia gava, gava now it's just another ball game.
Yeah. Yeah, 'cause ulicheck ile story ya State House. State House ilikuwa supplied na smartwatch ya 750,000. Ulicheck story?
Mimi niliona tu ya umbrella sijui za 3 million.
Yeah, kulikuwa na umbrella mbili zile zilikuwa branded, zilikuwa za 3 million.
Yeah.
Zilikuwa mbili ama?
Sijui, but niliona kitu kaa hiyo online. Niliona watu wakisema sijui State House, niliona ilikuwa ina trend sijui 3 million umbrellas.
Yes. Yeah.
Niliona. Nilicheck hizo story.
Alafu kulikuwa na kiti ya Waiguru ilikuwa ni 648,000. Yeah, jo. We mwenyewe ni CEO. Kiti yako ni ya dongapi? Ile kitu unakalia kwa ofisi as someone in the private sector.
I can tell you for a fact ijapita 20K.
Sinaona? I think we talked about the same thing.
Yeah. Yes.
Yeah, we talked about it.
Na hii si taxpayers money, it's your own money.
Hapana, no, it's a money, yeah.
So with taxpayers money, do you think inafaa kuwa cheaper ama more expensive than a
No, it's supposed to be very cheaper, but ujiambie one thing. We angalia Africa.
Yeah.
Who are the richest people in Africa?
Politicians.
But you see, it's not supposed to be like that.
Yeah.
In serious countries, the richest people are businessmen
Entrepreneurs.
and entrepreneurs. Yeah.
Yeah.
But the reason hiyo wealth he trickle ni nini? Mi even nilifanyanga business nikiwa high school. Kulikuwanga na ile cycle tulikuwa tunaitanga ya businesses, ya governments na households.
Yeah.
So households pay taxes to the government, and in any economy the government is the biggest spender. So kama sai gava ina spend 3.6 trillion, I think. Sio ndio budget yetu?
Yeah.
Now nobody in this economy ya Kenya anaweza spend hiyo do.
Yeah.
Ideally what normally happens in such an economy, hiyo pesa inafaa ku trickle down to us businessmen. But what happens in most of African countries, out of that 3.6 trillion, people, selfish people in government watachukua hiyo 3.6 trillion, they'll loot most of that money. Let me just call it steal most of that money.
Yeah.
So it will never trickle down to these other people. So hizi vitu naona sijui politician mtu anakimbia na gari ya kiti na kiti sijui ya 700,000 is just a reflection of African mindset, African society. Na that's why Africa hata sahii mi venambianga wase like nauza mandege kwa ni aje bro, unajua clients wako ni mapolitician, but I'm like no, mi hata that's not my target market.
Yeah.
But tulishauziwa hiyo uoga that the most successful people ni politicians.
Politicians, yeah.
Nao pia wakiingia hapo they know that you worship them. So that's why hata governor hata akisikia kiti ni 700, he won't question the expense. Juu amezoea kuabudiwa. Umeget? Yani amezoea kwenda mahali kuna crowd ya watu 10, watu 1000. So anaingia na hiyo mindset. Yeye anaingia hapo kama king. Hajaingia kuserve. Yeye ameingia hapo aingie apige shughuli yake, achukue dozi atachukua, aondoke.
Yeah.
Hiyo ndio mindset haya most of our politicians wanaingia nao kwa viti.
Yeah, hiyo najuaga. Alafu historia nini, kulikuwa na hii report I think ilitokea juzi that Kenya Power imemake loss.
Yeah.
Kwani loss ya how much? Ilikuwa ni Kenya Power electricity losses rise above allowed limit. So inasemekana the system 25% in December last year, and in the last 6 months these losses averaged at 23.2. So yeah, so Kenya Power haimake profit, it's a monopoly. Unachukuaje hii story?
No, I think mi naonanga tu dawa Kenya Power nikumbusha kampuni ilikuwa inaitwa Telkom. Now what happened with Telkom ndio ujue tu story ya corporate governance na transparency. Telkom in the 90s used to own shares in a very small company that was called Safaricom.
Yeah.
But in the 80s, in the 90s, Telkom was the biggest, was the only phone provider.
Yeah.
But mimi hata nakumbuka hata nikiwa mtoto, by the time na grow up, Telkom hata unge make call juu most of the nini zilikuwanga vandalized, zilikuwanga nini.
Mm.
What am I driving at? Any organization yenye ni government control na haina competition, lazima itafanya vitu in a poor way, kwa sababu lazima number one watu wataiba.
Mm. Yeah.
And then mi naonanga the way government runs its things, especially the Kenyan government, the Kenyan government is very lenient on how they treat their staff.
Mm. Yeah.
Very, very lenient. To cut the long story short, when Safaricom was sold to private investors, to private shareholder, da, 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 Safaricom imegrow kukuwa the most influential and one of the most successful companies in Kenya.
Mm. Yeah. Yeah.
Why? Kwa sababu ilibidi wajiseparate na ile nini ya unaona hiyo governance ya serikali kuraniwa kama parastatal ilibidi imeisha.
Mm. Mm. Mm.
So KPLC has the same problem. KPLC ukiangalia kama sasa stima ikipotea, KPLC hata wanamalizanga hata one day.
Mm.
Kuna places nasikianga watu wanakaa wamekaa one week stima haijaipotea.
Mm. Mm.
Case in example, side za Nyanza. Mi Nyanza Western huko najuanga kuna time I used to have friends hizo sides, unasikia Viga stima imepotea for one week.
Mm. Mm. Yeah.
Haijai rudi.
Yeah.
Why? Because they know what? Because wanajua ni aje hakuna competition.
Mm.
But kama kuna kitu hii gava inaweza fanya, they're just supposed to give kutoa hiyo monopoly.
Mm.
The moment watatoa hiyo monopoly wapatie an external power company, ah bro, hiyo nini itaisha.
Yeah.
Safari nini, what's going to happen?
Mm.
Tell nini, KPLC, there's a very high probability it's actually going to decline further.
Yes.
But this new company that comes into the picture would actually make a lot of money.
Mm.
So we are supposed to ask ourselves, kwa nini gava huallow KPLC kwa the only monopoly?
Mm.
Or kwa nini hawachangi KenGen pia ingie biashara ya kudistribute?
Mm.
Juu si KenGen ndio hutengeneza stima.
Mm. Yeah.
Why doesn't KenGen distribute? Or why can even a company like Safaricom also go into that field? Because they got no capability.
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Because ukiangalia telecommunications na energy, kuna you can draw quite a number of parallels between the two. So it all boils down, new puzi ya KPLC, it all boils down to the fact that wanajua kuna compare.
Mm. Mm.
Wanajua wanaweza kuovercharge bill utawapeleka mahali.
Yeah.
Only that now, sasa watu siku hizi kuna solar, kuna nini.
Mm.
Pia of course kutafanywa very stupid acquisitions, kuna deals zitafanywa zi make sense and the company is going to bleed.
Mm.
So si ati ina bleed kwa sababu ati hawana customer ama nini, ni mismanagement tu, for lack of a better word.
Yeah.
Yeah.
Okay. Alafu saizi sasa nataka tuingie into your personal life kidogo. Yeah, 'cause vile nimekuambia monago ukipigana ngumi na watu Twitter.
Yeah.
So wacha tuanze na kugrow up. Unasema uli grow up ilikuwa ni Ungwaro?
Mi ni Msongwaro.
Yeah.
Yeah.
So uli born and bred?
Mi nimezaliwa Ungwaro 96.
Yeah. Mm.
Hapo Kamitha.
Okay.
Nimeishi hapo all those years. Nimekaa hapo, nimehama Ungwaro I think ma 2017 huko. No, 20, no, 20, 2017, 2018, yeah.
Oh, okay.
Hapo hivyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Siblings mlikuwa ngapi?
Niko na sis mbigi na tuko na sis mwingine mdogo.
Mm. Oh, okay.
Yeah.
So mko watatu.
Tuko watatu.
Wetu ndio boy peke yake?
Mi tu ndo boy.
Yeah.
Yeah.
Alafu relationship nini? So single mom ama a full family structure?
No, hapana, my mom, budangu, nini, madhangu, my dad was in the picture partially, but they never lived with my mom.
Yes. Oh, okay.
Yeah, so nasema my mom was a single mom.
Mm.
Yeah.
Mm, mm. Buddha nini will happen ama ujui?
Hizo ni zile issues zao tu.
Family ingine?
Nilo una grow up unapata si hata wasikizanangi. Kila mtu anafanya tu vitu zake.
Yeah, yeah.
But they maintain very diplomatic relations, eh.
Mm. Okay. Mm.
Si ati ni wale ati wana like they hate one another, hapana. It was very mutual.
Mm. Yeah.
Yeah.
Okay, alafu hii ni Ungwaro side gani?
Amboseli, place inaitwa Amboseli Kamitha.
Amboseli. Yes.
Eh.
Alafu Primo wasema ulienda wapi?
Primo nilienda shule inaitwa nini, Huduma Primary hadi 208.
Mm.
Alafu Waldorf 208 2010. 2 years.
Yeah, ukaenda World Hope.
Yeah.
Alafu after that ndio ukaenda Dago.
Ndio nikaenda Dago one year, then nikaenda shule inaitwa Kahuhuru.
Mm. Wacha tubonge juu ya Dago kidogo, 'cause Dago it's this school like hata tukifikiria juu ya the Kenyan music scene tunafikiria juu ya seka kina Wyre nacheki, I think even akina KJ pia, if I'm not wrong, ama KJ ilikuwa, if I'm not wrong, yani hapa maybe nime make mistake.
Yes. Yeah.
So kwa nini haukuishi hapo for long? Like what was so bad?
No, I think no, ni madhe, I think madhe aliangalianga venye nilichange venye nilienda hiyo shule.
Mm.
Juu Dago pia, Dago najua ilikuwanga shule ingine, ilikuwanga na urui, wacha niseme tu, hata sasema jina ingine. As in, bana hiyo shule kwanza bullying.
Mm, mm, mm.
Bullying ilikuwanga stima sana.
Yeah.
But you see, nikitoka primo, we ni mtoi. Unajua high school ninakuanga transition.
Mm, mm. Yeah.
So I think hiyo transition ikawa ilipatanga madhangu off guard, akasema hapana, hii shule venye nakupeleka, na feel hii shule itakuharibu.
Mm.
And maybe she was right.
Yes.
Juu nilipelekangwa shule ingine toka Uhuru, which was a bit ni high school bado standards pia si kaa Dago, it was like a tier 1 school.
Mm.
Juu Dago pia ni provincial kubwa sana ya Nairobi.
Yes. Yeah.
Sijui kama walifanywa national, but I'm sure it's extra county or something.
Yeah, I think haikuwa national.
Yani ni shule ilikuwa
I've always assumed Dago is a national school.
Dago hizo enzi ilikuanga zikiwa na hapa hill hazikuanga national, but zilikuanga highly sought after provincial schools.
Yeah. Mm.
So I think madhe aliangalianga akaona niaje umto hii shule venye nampeleka, hapana, wacha nimpeleke just another high school that is a bit chill.
Mm. Yeah.
And honestly, I actually preferred the new high school more. Juu Dago kulikuwa na hiyo story ya bullying, alafu manze kuna marich kid wengi, so inaanza hadi kuaffect self esteem yako.
Mm. Mm. Mm.
Juu unasikia mimi nimegrow up Ungwaro, so hata ile hood nilikuwa na stay, au ndio tulikuwa tunaingananga daro nao.
Yeah. Mm. Mm.
So huwezi sema ati like daro yenyu kuna msee babake ni, let's say, ni cop fulani mbigi wako na do.
Yeah.
Hapana, unapata tu nyote mnaishi Ungwaro, so mnaweza relate, maisha yenyu yote ni the same.
Yeah. Mm.
But kwenda hiyo shule, mazee, nilipigangwa na culture shock.
Mm.
Visiting day, madhe alikuwanga msimple, anakamtu hapo na hotpot, chipo, sausage mbili hivyo.
Yeah. Mm. Yeah, najuaga hizo. Mm. Mm.
Kuna msee amekujua, by the way, bro, visiting day na Prado.
Mm.
Prado na Wish.
Wanaishi vizuri.
Bro, kuna nini?
Mm.
So you see, hiyo time hauta realize, but hizo vitu zina kunini.
Yeah.
Mi nakumbukanga nikienda chuo, madhe aliniachenga pocket money kaa I think ya punch patao.
Yeah. Mm. Yeah.
So within the first 4 days, 5 days, hata do imeisha.
Yeah, najuaga hiyo.
Kuna sehemu mtu ana ball, bro, kila time nini.
Mm. Mm.
So but hata like kuongelea hii conversation imenipeleka those memories.
Yeah, najuaga.
Unaenda then hapo sasa ndio unaingizwa maisha ya dating.
Mm.
Juu unajua high school ndio watu wanaanzanga kuandikia na mabarua.
Yeah, yeah.
So pia unakam kujua mademu utaka nini.
Mm.
Ule unajua unaona ma cool kid, ule boy amechorwa tattoo wa rugby. Kwanza kuna boy alikuwa anaitwa Ngobole.
Mm. Yeah.
Hiyo tu hizo ma 2011. Au jamaa ndio alikuwa cool kid, mtu anaenda magym, amejaza.
Mm.
Then huko hapo wewe ni mskini, uko form 1.
Mm.
Nyinyi ndio kwanza mnafulia ma form 4 mashati. So I think madhe aliona hii kitu ni kama inani affect. So akanitoa akanipeleka this other school.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh, okay. Alafu sasa ukiwa Dago uko unataka kuisha kampo, eh?
Mi nikiwa high school, to be very honest.
Yani ukiwa high school, that is.
Nikiwa high school generally, to be very honest, sikuwahi fancy kampo.
Mm. Mm. Oh, okay.
Mi sikuwahi fancy kampo. Unajuanga venye na sijui kama siwezi explain ni nini.
Mm.
What always used to pick my mind though, ilikuwanga flying.
Yeah. Mm.
So nakumbukanga hata holiday moja niliendanga Kenya School of Flying, nikachukua fee structure, nikapelekea mokoro.
Mm. Yeah.
Madhe akashtuka, akaniambia sawa, we maliza tutajua vile tutafanya.
Mm. Mm.
But nini yangu ilikuwanga wapi?
Mm.
Mindset yangu ilikuwanga mimi nataka kuwa pilot.
Yes.
Though at one point kuna time madhe alikuwa ananiambia niaje na hii pilot ni venye ni expensive. Si hata ufikirie career nyingine, nikamwambia maybe lawyer.
Mm. Mm.
Pia law naonanga ni kitu ningewahi fanyanga.
Oh, okay. Mm. Mm.
But mi sikuwa, unajua mi nikiwa high school wasee walikuwanga ina excite sana na campus.
Yes.
Bro, kuna madem, kuna nini, kuna freedom, sika high school, utamaliza, tasoma, tapata ma degree, tapata majob.
Mm. Mm.
But me never excited me.
Mm. Okay.
Mi nilikuwanga tu I think na kuna vitu tu zilikuwanga zinani excite. High school most of the time nilikuwa nashindanga nikisoma magazine za magari.
Mm.
Nasoma ma newspaper, mi singeweza kukosa kusoma gazeti every day.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So interest yangu ilikuwanga mostly kwa such kind of things.
Alafu nilifind interesting sana kusema TID top in da ndiye alikuingizaga kwa planes.
Top Indar. Ndio alifanyanga nikapenda flying. Kuna ngoma yake ngoma yake inaitangwa Siamini.
Mm.
Kuna ndege inakuanga kwa hiyo, chukuanga mrembo anamweka kwa cockpit, bro.
Yeah, yes. Yeah, na, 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 na. Yeah.
Alafu unaona ka video TID akifly. Na kumbuka niliona hiyo video kwa ma 203 204 and I was like, damn.
Mm. Yeah. Mm.
Bro, hii setup ni kali, naweza taka kitu kama hii.
Mm. Yeah.
So I didn't realize it at that age that pia ili ni inspire. Unajua kuna vitu mtoto huona, especially watoto who grow ghetto, ni ngumu sana ghetto kupata ma role model.
Mm. Mm.
Unajua watoto wa ghetto wananga ma role model.
Yes. Mm.
Role model ni nani? Ni ule unaona ule godi mwenye anapiganga mangoto nini,
Mm.
Mm.
machain, au ndo ma role model.
Mm.
Ama ule dere wa mat muendeshe ile nganya kali kabisa.
Yeah.
But sasa unaona hizo kuexpose tu TV kama then nakumbuka alitubayanga TV mimi ni 202 May ama July nikiwa kijana wa 5 years old.
Mm. Mm.
So unaona 202 hiyo time kulikuwanga na STV, East Africa TV.
Mm.
Unakumbuka hizo ma stations za kitambo?
Yeah, nasikumbuka.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so una watch, unaona hizo ngoma za kina Mr Nice nini.
Mm. Mm.
So there's a lifestyle you see in those videos that actually goes into your inaanza, yeah, I'll actually want this lifestyle.
Mm. Mm. Yeah, you want that lifestyle. Mm.
So ngoma ilini inspire sana.
Yeah. Mm.
Yeah.
Na hii reinvention yake, you see he's trying to come back, amejireinvent as this controversial interviews guy. Umecheki hata hiyo clip yake ile wasa wanafanya challenges.
Niliona hii akisema anaenda US nini.
Yeah.
Mm.
No, I mean story ya TID ni tragic when you think about it, eh? Because I remember at one point he did go to jail.
Mm. Yeah, he went to jail.
I think at one point.
Oh, okay.
TID kuna time, there's a time, maybe I might be wrong, can correct me in the comments.
'Cause kwa ni drug abuse, 'cause huko TZ jo.
No, kulikuanga na nini? Kulikuanga, there's a time when TID, ebu just check TID jail. I'm sure there's a time TID was jailed.
Yeah, I think mpaka mfanya nimeanza kufikiria juu ya kitu kama hiyo. Hey, TID released from jail after serving 4 months in prison.
Yes. Yes.
Bongo musician is now a free man. I was released from jail following a presidential pardon. Eh?
Yes. So TAD kumekuwa na a lot of issues, eh? But some of these people need to understand that what used to work hizo miaka za kitambo hivyo, it still can't work in this thing. I think maybe for him he should go, if I were him, chenye naweza try kufanya, maybe try nurture other people, try open a production house.
Yeah.
Kuna mali nafikanga hata mimi bedhe sahii, much as like nauza magari, kuna vitu siwezi fanya kwa ground, mwezi nipata kwa ground nimegojea client tumuuzie gari, unaget?
Yeah.
Hizo ni vitu utaachia mavijana wadogo ni sawa try kujijenga, wafanye hizo matrial and error, wakulete deal, uwalipe, unaget?
Yeah.
So I think hata it's the same thing. Juu unaona sasa already kuna ile perception tuko nayo ya TAD. So this new version we are seeing, because mimi I don't believe, unajua Gen Z maybe hawamjui, but kama mtu nikigrow up nikiwatch music yake, I feel maybe he should just do something better.
Yeah.
Naget, yeah. Haina haja kutafuta kiki, kukua that controversial. Anafaa kuwa more mature. Faa kumwona amekuja Kenya, anafanya project ya kutengeneza, kufanya ma studio, kuinspire vijana wadogo wanajaribu kuimba imba.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, 'cause ni kitambo jo history yake ni Trade was imprisoned in June 2008
208.
Yeah.
Yeah, 208, nakumbuka 208.
after being found guilty of assaulting Mr. Ben Mashiba, a Dar es Salaam resident, by hurling a crate of beer, see one beer, and injuring him on the head.
Yes.
Yeah.
Yeah.
And nini. Oh, okay.
Yeah.
So we passion yako imekuwa ni story na flying. So history ya Boeing unaichekeaje?